Nyambane's Kitchen.
This is Jemutai, nimeshafika hapa Runda kwa Nyambane's Kitchen. Tuonane leo 7:30 hadi 9 kwa at Nyambane's Kitchen. Tuko live Facebook na YouTube. Sawa? Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked.
Yo vipi, this is Samuel D. Mungare aka Askari ni Binadamu. Wajua Prezo alisongeza time kutoka saa 1 mpaka saa 3. Hiyo ni mambo ya curfew. Leo niko ndani ya Nyambane's Kitchen where ideas are cooked, kupika pamoja na nyinyi. Tegea saa 1 mpaka saa 3 tupatane pale Nyambane's Kitchen.
Where we thinking and thinking. From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
This is Jemutai, nimeshafika hapa Runda kwa Nyambane's Kitchen. Tuonane leo 7:30 hadi 9 kwa at Nyambane's Kitchen. Tuko live Facebook na YouTube. Sawa? Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked.
Yo vipi, this is Samuel D. Mungare aka Askari ni Binadamu. Wajua Prezo alisongeza time kutoka saa 1 mpaka saa 3. Hiyo ni mambo ya curfew. Leo niko ndani ya Nyambane's Kitchen where ideas are cooked, kupika pamoja na nyinyi. Tegea saa 1 mpaka saa 3 tupatane pale Nyambane's Kitchen.
Where we thinking and thinking. From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
This is Jemutai, nimeshafika hapa Runda kwa Nyambane's Kitchen. Tuonane leo 7:30 hadi 9 kwa at Nyambane's Kitchen. Tuko live Facebook na YouTube. Sawa? Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked.
Yo vipi, this is Samuel D. Mungare aka Askari ni Binadamu. Wajua Prezo alisongeza time kutoka saa 1 mpaka saa 3. Hiyo ni mambo ya curfew. Leo niko ndani ya Nyambane's Kitchen where ideas are cooked, kupika pamoja na nyinyi. Tegea saa 1 mpaka saa 3 tupatane pale Nyambane's Kitchen.
Where we thinking and thinking. From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
This is Jemutai, nimeshafika hapa Runda kwa Nyambane's Kitchen. Tuonane leo 7:30 hadi 9 kwa at Nyambane's Kitchen. Tuko live Facebook na YouTube. Sawa? Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked.
Yo vipi, this is Samuel D. Mungare aka Askari ni Binadamu. Wajua Prezo alisongeza time kutoka saa 1 mpaka saa 3. Hiyo ni mambo ya curfew. Leo niko ndani ya Nyambane's Kitchen where ideas are cooked, kupika pamoja na nyinyi. Tegea saa 1 mpaka saa 3 tupatane pale Nyambane's Kitchen.
Where we thinking and thinking. From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
This is Jemutai, nimeshafika hapa Runda kwa Nyambane's Kitchen. Tuonane leo 7:30 hadi 9 kwa at Nyambane's Kitchen. Tuko live Facebook na YouTube. Sawa? Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked.
Yo vipi, this is Samuel D. Mungare aka Askari ni Binadamu. Wajua Prezo alisongeza time kutoka saa 1 mpaka saa 3. Hiyo ni mambo ya curfew. Leo niko ndani ya Nyambane's Kitchen where ideas are cooked, kupika pamoja na nyinyi. Tegea saa 1 mpaka saa 3 tupatane pale Nyambane's Kitchen.
Where we thinking and thinking. From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
Between 7 and 7:30 and 9 p.m. And so, without taking much of your time, we thank you for just finding time to watch. We thank you just for your comments, your thoughts, and everything else that you're telling us on YouTube, on Twitter, on Facebook. The hashtag is Nyambane's Kitchen. The handles at Nyambane's Kitchen. That's all you need to know, but we'll be giving you more details as we do this at the budget edition. Right now, I just want to introduce the show, taking you to the marketplace where we go with our resident comedians and just showing you what preparations they have done to make sure that the kitchen is ready to cook. Let's go to the market.
Kilo 1.5 kabisa. Kabisa.
Hatuwezi onja ndugu yangu.
Unaweza onja, lakini huwezi onja mbichi.
Tuwezi onja mbichi. Si utupe hii imeiva hapa, tuonje hapa.
Ah, achana.
Ah, wachana huyo. Wacha tuonje hii hapa.
Atatuonyesha, amesema wacha tukule hii kwanza.
Kata kata nyama mzuri ndugu yangu.
Unaona nyama yenye naukatia?
Mafuta isi.
Toa hiyo mfupa. Hiyo mfupa ni ya nani?
Hii nyama.
Hiyo hapo kando.
Ng'ombe yote iko na mfupa.
Kuna mzee anasema hapa kila ng'ombe iko na mfupa.
Haya, alafu
tufanye nini?
Mfupa kubwa kabisa. Ateke. Haya, kata kata.
Alafu katekate.
Hiyo Hii mafuta na
Hii toa hii. Hii mafuta sasa ndio usi.
Mafuta
Afadhali tuchukue mafupa na nyama.
Ikuje 800.
Mafuta hapana.
Eh?
Ikuje 800.
Mafuta acha tuache.
Wewe unatusia mfupa wewe.
Nakuuzia mfupa hapa nakuuzia nyama.
Haya, kata kata.
Haya, wakuito sawa.
Kata kata.
Kata katamo.
Kata kata.
To make it better out there, to make it safe for your brother and your sister. But we thank you that you're finding time to watch. Send us an SMS, send us a Twitter message. Support us, support the kitchen, because this kitchen depends on your presence just to keep it cooking. And tonight, I want to introduce, I've been having a wonderful moment because this lady, since 3 o'clock when she came, she has not stopped talking. And she's been talking, and she's been talking. And so the rest of the men around, we've just been listening. Every time you raise something, you want to say something, she has another topic. So ladies and gentlemen, without wasting much of your time, I want to introduce on Nyambane's Kitchen, the one and only Jemutai.
Hi.
Jemutai, salimia watu, salimia watu wa kamera, salimia, kamera ndio ile, salimia watu.
Saseni. Hi.
Don't talk now, don't talk, but you can talk, you can talk, you can talk a bit.
Yes, all right, sawa. Saseni, tuko hapa, tumekuja kujibamba. As you can see, I'm so ready to cook and of course kukula.
Ya kukula ndio inakaa sana, inakaa sana.
Yes. Hiyo ndio kitu ya muhimu.
And one of the things that I want to tell you is that this guy, not only is he a comedian, not only is he a cop, but he's a social mobilizer and he's a guy who really, really cares about great people out there, and particularly the ladies. He has a rescue center somewhere in Rongai, that's the outskirts of Nairobi. But we'll be sharing more about that, ladies and gentlemen, without taking much of your time. May I be upstanding and introducing Askari Chonjo. Askari, karibu sana.
Unajua si tunasalimiana kwa saluti hivi.
Aje, aje.
So hivi unapiga saluti.
By the way, I want to find out what the difference between this and this.
Lakini nikiwa na no, inakuanga hivi. Hiyo ni ya scout, wacha kuleta mambo ya scout hapa. Hiyo ni ya scout hii.
So, sorry. Okay. So look at Jemutai, look at Jemutai.
Americans wanafanya hivi.
Hata hajaelewi ile vitu anafanya.
Wewe unachoma. Jemutai unachoma.
Ati?
Tunapiganga hivi ukiwa na uniform, lakini zile siku hizi unaweza fanya like now unaweza fanya tu hivi.
Na kama una uniform like now today?
Ya maboys.
Yeah, salimia watu basi.
American style. Hiyo ni yako ya kufanya fanya hivi.
All right.
Yeah, kwa majina naitwa Sammy Ondimu Ngare aka Askari ni wanadamu. Watu wanauliza mbona unasema askari ni wanadamu? Kama vile unasikianga accident imepatikana hapo down. Watu wanasema kulikuwa na watu sita ndani na askari wawili. Who told you sisi sio binadamu? We are human beings.
No. And now, ladies and gentlemen, now that we're here, Jemutai, Achamege.
Yeah. Ichomege.
Ochomege.
Unajua umeniambia unanipenda?
Wait.
Achamege.
Achamin.
Acha mimi.
Sijasema achamin. Kama uko na appetite ya kupendwa, ungesema tu.
Sema chamge.
Achamege.
Chamge.
Chamge.
I said missing. Chamge is missing.
Yamune.
Chamge missing.
Okay, can you get it together? Chamge.
Missing.
You are missing who? Me.
Wow. You see?
Yeah, I just
You see?
and you know this is a diverse kitchen where we have diverse stuff.
Yeah.
And of course we will be at some point tutakuwa tunaongea Greek. So you must allow that this show is watched even in Greece. Omwana ominto ng'aki no makongole.
Yeah.
Mbia.
Mbia mono asogocha.
Ndeime.
Naone yani ingapa no.
Ndeime. Haya.
Unajua sisi kama Wakisii tumeumia.
Tunapenda hizo salamu ya Wakisii.
Tumeumia, tunapenda. Then tunyunyuntane. But Corona. Talking about Corona, by the way, please wear your masks and wear them properly.
Itaenda.
And at this point, I just want you to take a moment, speak to the camera, speak to the audiences, tell us what you think your fans should do, because at the end of the day, you also need to have fans who are alive to be able to watch your show.
True, true.
And so please, why don't we start with Sammy? You speak to the camera and tell them about what you have done in terms of just making sure that you're protected. We can see you have your gloves, you have your mask.
Yeah, thank you.
Yeah, take it away.
Wow, thank you very much. I've always been on social media talking about sanitizing, washing our hands, at the same time kukeep ile social distance. Hiyo ndio kitu cha muhimu. My fans, corona is real. Corona si mchezo. Wajua tumefika ile time mtu anataka kuona corona na macho. Kama hujaipata, mtu jirani yako amepata ama maybe kuna relative amepata. Mimi ningeacha tu Wakenya wenzangu, tafadhali. Yale tunaambiwa na Ministry of Health, keeping social distance, tuzingatie hayo. And to my fellow colleagues out there, wacha kwenda kushika mtu hauna mask, unaenda kushika mtu hana mask. What's the difference? Corona haijui bunduki, corona haijui risasi na corona haijui uniform. Ukienda kumshika mtu, valia mask yako, uliza mtu mbona hauna mask? Muongee tu kwa utaratibu. Wacha kumuharass, kumwambia huna mask ili hali wewe mwenyewe hauna mask. Ni kama angekuwa na hiyo corona, sina kushika. Let's be very careful, my fellow officers. Tuhudumie Kenya and I'm sure hii kitu majaliwa yake Mungu tutashinda.
Awesome, awesome. Jemutai. Now you have issues. Hata mask yenyewe umevaa unakaa ni buibui umevaa. So imeisha.
Wow, unasikia watu wanaongea vibaya hapo umeanza.
Is it that you have a big face or the mask is small? Which
The mask is small. So basically I think I'll echo kitu Sammy amesema. Just wear your mask. Ukienda kupanda matatu kuwa na sanitizer, ukishika chuma matatu sanitize, ukishika kitu yote just sanitize, usitoe mask ukiwa kwa watu and keep social distance, yes.
Okay, that, like of course we are doing here in the kitchen.
Yeah.
There are those of you mmekuwa mkivaa masks. Inakuanga yani unajua historia Sammy, kuvaa mask imekuwa ni story.
Yeah.
Maje?
Unapata kuna wasee itafika mahali siku ile tutaambiwa tutoe mask, utapata nose imekuwa flat.
Serious?
Na mapua masikio imekaa hivi.
Yani vile kuko masikio imekaa hivi, yani kuna watu, so just try as much as possible, hebu vaa mask poa ndio watu waone vile unavaa mask.
Wow.
Yeah. Then adjust to fit.
Exactly.
Sammy, yako inakutoshea?
Lakini iko sawa.
Already unaona masikio ya Sammy ishaanza kufanya hai, inapiga salute ye mwenyewe. So just ensure that you have your masks on. If you have to be somewhere, just make sure you have your gloves on. And these are disposable. Remember, they are plastic. So vile unazi dispose, please try and make sure that they're disposed properly and they're in a way that they don't contaminate any other person, and continue to sanitize. Well, Sammy, by the way, kuna story I've told guys on this Nyambane's Kitchen before.
No?
Jemutai, kuna mjamaa aliniambia mwenda wazimu wetu, unajua every market has his mwenda wazimu.
Yes.
Na aliniambia, tulimwambia by the way, alikuwa anashika makamasi hivi. Unajua ile ya Wakisii. Anashika hii, anaichapa paps, inaangukia huko. Alafu anachange na hii side nyingine, pap, inaangukia kama pale penye kuna nyanya. So tukamwambia, why are you doing that? Wewe ni mwenda wazimu. Akaniangalia akaniambia, sasa mwenda wazimu ni nani? Ni mimi ama ni nyinyi wenye mnatoa handkerchief kwa mfuko, mna blow makamasi alafu mnaweka makamasi kwa mfuko? Sasa nani mwenda wazimu? From that time we've just agreed that if you must blow your nose, please find disposable tissues, okay? Just blow your nose nicely and then cover it nicely, and then Jemutai, ebu blow. And then cover it nicely.
Yeah.
However, Now we need to let the people know what you're cooking. As you continue to watch the show, remember, these are great artists who not have an opportunity to entertain you because of the coronavirus pandemic. And so this is the only platform they get to interact with you. Our paybill number is there and our cash app number is there for those who are watching us from diaspora. For if you ukisikia yani Sammy amekubamba ni aje, maze unaweza mtumia 2 bob kwa hiyo paybill number. Na unaweza ukisikia Jemutai amekubamba unaweza mtumia cash app in dollars because apparently she made it very clear that she deals with dollars. Dollars, dollars. So, twende kazi. Tuanze na Sammy, ni nini tunapika?
Naam.
Get ready. You can remove the mask for purposes of cooking, but keep the social distance.
Tunapika
Yeah.
Yes.
nyama. Mimi napika nyama.
Mokimo. No, mashed potatoes and spinach and beef stew.
Aha.
Yes.
That's what you're cooking.
Yeah.
Okay. Sammy.
Yeah, mimi nitapika nyama.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Hivyo tu, mimi mazee ni mtu wa nyama. Hizo vitu.
Okay, please go to your station. Go to your station and take everybody through what you're cooking. As we start first the cooking and then kukiiva, tunarudi hapa tunapiga story, au sio?
Yeah.
Yeah.
Thank you.
In the meantime, the technical team will be sharing with us information on the budget so that kuna wale walicomplain Sammy, niliona ni kama askari mmeongezewa mshahara, comedians hamukuongezea Jemutai,
Yes.
Yeah.
hamukuongezewa pesa yote na nini, our minister, our CS for Treasury, hakuongeza mshahara ya hakuongeza anything kulingana na wasanii, but askari niliona kama kuna kitu, so we'll be talking more about that. So the opportunity is yours, please.
Please, yes, please.
Yes.
Cheza kama wewe.
Nyama nilishachemsha.
Unaweza toa mask please so that we can clear you, we can hear and keep it safe where you don't mix with nanis.
Oh, by the way. Alafu exactly.
Yeah, in the meantime wacha nifanye nikiangalia comments zenye watu wanatuongelesha.
Jemutai.
Nyama nishachemsha already. Nataka kuikaanga hivi. Alafu utatengeneza hiyo vitu vingine na kula na nyama, si ndio? Wewe cheka tu alafu uniangushe chini wewe.
Mimi natengeneza mashed potatoes na spinach.
Wewe unapika
Spinach.
spinach. Haichanganywangi, kuna hii chakula.
No, sichanganyi. Mashed potatoes kando alafu nikaange spinach baadaye. Ni steam.
Kwa hivyo mimi nikutengenezea hapa. Hii ndio itadetermine ile kitu tunakula hapo.
Yes.
Kwa hivyo nicheza kama mimi.
Comments zenye watu wanatuongelesha.
Cheza kama wewe.
Thank you very much.
This is the kiberiti.
Wow.
Ni nini? What? What?
Kiberiti.
What about it?
Nampatia.
Sasa si umrushie basi.
Oh.
Unajua nimeona umeumia. Unataka kumpelekea, hutaki kumpelekea.
Ati juu ya social distance.
Ah, please.
Si unipatia tu kiberiti.
Why is it? No. No. Why is it that you know, kuna hii story ya domestic violence imekuwa ikiongelewa sana. Na story yako ya nini, story yako ya tutaongea story yako ya rescue center.
Yeah.
Nimeona vile Jemutai na BF, kuna vile PF ina wait atana kuogopa. So is this how people are behaving in their houses as they are
No,
Yes.
right nowadays?
anajaribu kuplay ile ati social distance.
Yeah, no. Kuna vile Jemutai, kuna vile mazee nasikia nikaa watu wanapigwa, watu wanapigana, watu Yes.
Hata mimi nimesikia sikia it is normal.
Yes.
It is normal. But I think ni kukaa na, unajua watu wamekuwa wakienda job, unarudi jioni, mnapata mnalala, mmechoka. Mkionana ni saa to, you go to church, maybe mpeleke watoto swimming, so mjapata time ya kujuana fiti.
Okay.
So sasa ndio unajua, ah, yeah. Kumbe unaniboingi, anza unabo.
Ndio.
Hii
Unajua?
Yeah.
kuangaliana kwa nyumba for 12 hours imekuwa too much.
Umeniangalia sana, ni nini?
Hataki angaliwe.
So no. Prezo alituongezea 30 days. Zimebaki ngapi by the way? Zimebaki ngapi?
Karibu 25 ndio zimebaki ama ngapi?
But Prezo alitupatia 30 days, zimebaki 45. So just hang in there. Na Jemutai, let me ask you, kama watu mlioana, kuna zile stories za vows.
Ah, ndoa ni yako, hakuna. Yes. Eh?
Watu walipiganga mavows wakasema do till death do us So
Acha nikufungulia. Part.
But unaona corona imekuja ikaingilia.
corona imekam.
Kamekaa kaklande fulani.
Yeah.
Yeah, marriage.
What has been your experience? Is there anyone that you know? What are the story before Sammy atuambie how many people the rescue center is handling of domestic violence?
Ah, mostly naonanga kwa social media. I think my nini ni watu wanapendana.
Oh, yako ni watu wanapendana. So they don't fight.
Sijaona, sija experience ati watu wanachapana.
Yes.
Honestly sijaona.
Hujasikia?
Ah, naona tu kwa social media it's going down.
Millicent Akoth Simba anasema ako present. Thomas Bogonko. Thomas anasema ati hatusikiki, anasema hatusikii ama ni kompyuta yake haina sound. So aangalie story yake atuambie kama ni sisi ama ni yeye.
Yes.
Yeah?
Yeah.
Thomas, Ukisikia imeingia utuambie, ama ni PC ameongea sana. John Kims anasema ako sawa. Johnny Lomerithia, asante sana for watching. Millicent Akotha, asante. Ondaya anasema mazee, asante sana, thank you for being there. Richard Obuya, we appreciate your presence, and just let us know, leave us a comment wherever you are watching from. This is Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked. Right now, Sammy and Jemutai are cooking for us because the food testers will be here. Watatuambia. Sammy, uwanja ni wako, by the way.
Yes.
You know, your fans love you.
Chemta, kwani umeficha mafuta?
Your fans love you.
Ndio mafuta ndio hiyo.
Yes.
Your fans love you. Kuna ngoma fulani ulikuwa umefanya.
Yes.
I'm sure the technical guys are putting it on standby. Ukishaweka nyanya na vitunguu, how long do you want it to cook? So ikipikwa
At least lazima ikae
Atumbuize.
then unaweza katu entertain.
kidogo.
Atumbuize.
Yeah.
Na kwanza na like ile ya polisi. Afande.
Kila kitu lazima nisimame.
Polisi.
Unajua kila kitu sisi kwa nyumba watu wanafikirianga ukiwa askari pale nje hata kwa nyumba unakuwa askari. Unajua unafika kwa nyumba, no, it's not possible.
It's possible. It's possible. It's possible.
It's not possible nyamba.
Kwa sijaiona polisi mwanamke ambaye ako pregnant.
Kanyagia, kanyagia hiyo.
Sijaiona. So uweze sasa.
Kanyagia hiyo mazee.
Jemutai.
Hajaiona karao ako na ball. Nyams, but then hiyo ni kali kama ni karao uko pale nje, Nyambane anatuchomea. Nyams, ball ikianza kuonekana huwa kuna venye mtu anapewa light duties.
Oh, light duties. So
Light duties ni kama zile za kurudi tu kwa ofisi kufanya hizi atiku.
Panguza bunduki. Ah, no.
Jua si polisi.
Sawa, sawa.
Na unajua by the way
Piko ukituambia light duties kama
tunaweza maliza, tunaweza geuza hii by the way, I'm a real cop. Usisahau Jemutai.
I know, but
Na niko na pingu.
light duties.
Yeah, light duties kama kukaa kwa ofisi at least kupanga panga job atukuretweet.
I retweet tweet. Oh.
Hatunanga hizo vitu sisi. So anaweza fanya zile light jobs at least mpaka ajifungue.
What are those light jobs?
Kuna jamaa Chelagat Rono, asante sana. Chelagat is one of our cops and she's watching. Thank you, Chelagat Rono. Anatusalimia Shiro and mwingine wa patrol ya Kileleshwa. Mazee, hao askari wote wanatuma message. Guys, I didn't mean ati sijaona, enyewe sijaona dem mpolisi ako na ball, na maybe ni vile wamezoea kushika watu, so ni hard kushika ball.
Hapana.
So
Hapana. Makara kushika ball. Wao ushika mazee. Wengine wetu hata maaskari kuna wenye wameoa mademu maaskari pia.
ati yeah, but mkiniona msinishike.
So hizi vitu zina happen. Ziko. Hauna bahati. Unaweza maliza show hapa uwapate wako hapo nje.
Na nipoa watatupatia escort.
So tukuletee, tukikuja kwa miti tukuletee nini?
Nini? Kamiti.
Utakula matunda ama?
Kamiti, unajua uzuri ya Kamiti ni prisons au si polisi. So we can deal with the
Oh.
Si by
Na mimi nasema ukifika
prison.
the Jemutai, si tukishika huwa tuna hand over.
hapa nje wakushike ndio nauliza. Eh?
Yeah.
Tuna hand over. Kuna wale wanapeleka wewe Kamiti.
It's protocol. Now, Sammy, umeweka vitunguu because
Nishaweka vitunguu na ngoja kabisa vitunguu hive ibadilishe hata kala kidogo.
kuna Kibeta hapa. Kibeta anasema lazima asikie hiyo ngoma. So nataka kuintroduce kama superstar. Umeweka kitunguu? So sina take how long?
Nimeshaweka kitunguu. Ina take kitu kama 3 minutes.
3 minutes.
Yeah.
Ah, funika basi. Ah, 3 minutes.
Thank you.
Jemutai, kuja tukue sisi ndio dance crew.
Eh? Sawa.
Tukue dance crew, utaingilia hapo. Nitamuintroduce alafu kuja ni kama ujifiche hapa, ni kama uko backstage.
Oh.
Jifiche hapa down.
Nikuja na hii kitu tu.
Ah, usi ina.
Ah, ni niname wapi tena?
Ah, sawa.
Ati niname.
Hapo jifiche hapo. Jifiche hapo. Sisi ni madancers. So sijui ni kamera gani naongelesha ndio nijue sasa. Ladies and gentlemen, performing live for the first time in East Africa on Nyambane's Kitchen, please put your hands together for the one and only Sammy. Hapa nimekuintroduce, unaingia DJ drop, DJ drop it like it's hot.
Hapa ndio nakimbia.
Ngoja DJ drop.
Ah, tena narudi.
Ngoja drop. Oh, ngoja drop. Tunasikia. Ngoja.
Askari ni ndugu tena binadamu.
Sasa mahewa. Aya, kuja dancer.
Jemutai, tunaenda hivi.
Okay. Distance.
Askari ni ndugu tena binadamu.
Askari wa nchi yangu, nakubali wewe ni rafiki yangu. Askari wa nchi yangu, nakubali wewe ni rafiki yangu.
Ino bidii kwa
Kazi yangu unifanya hata usiku silali, kwani hata mchana usiku niko vitani, kupambana pambana kuleta amani, ila kuna wale wachache wenye ulafi wa fisi walotufanya na sisi tunaitwa mafisi.
Kazi yangu ai
Kuna wale wachache wenye ulafi wa fisi wanatufanya na sisi tunaitwa mafisi.
Askari wa nchi yangu, nakubali wewe ni rafiki yangu. Askari wa nchi yangu, nakubali wewe ni rafiki yangu. Ai, wewe ni mimi, mimi ni wewe, daktari, polisi, wote tuko kazini. Ninafurahi sana nchi ya amani, tumewacha kulala kutoka zamani, kushikana mikono kitu cha thamani, hongo kitu kidogo koma askari.
Nafahamu kila soko mwenye simu wake, sivyo hivyo sote tulivyo.
Yes.
Kipenzi cha moyo wangu Yesu Kristo aliumba mimi nawe, we kipenzi cha moyo wangu Yesu Kristo aliumba mimi nawe. Askari wa nchi yangu, nakubali wewe ni rafiki yangu.
Nchi yangu, Nakubali.
Askari wa nchi yangu,
Askari,
nakubali wewe ni rafiki yangu. We are united, mimi nawe beshte wangu, nikupe hata stori zangu, tujenge Kenya nchi yangu. We are united, mimi nawe beshte wangu, nikupe hata stori zangu, tulinde Kenya nchi yangu. We are united, mimi nawe beshte wangu, nikupe hata stori zangu, tujenge Kenya nchi yangu. We are united, mimi nawe beshte wangu, nikupe hata stori zangu, tujenge Kenya nchi yangu.
Nimedance mpaka nikasahau mazee. Imeisha.
Uko na ngoma ingine, uko na ngoma Yes.
Niko na ngoma ingine Habela. Unaweza cheza Habela.
Inaitwa Abela.
Habela. Kuna ngoma ingine?
Technical director, kama uko na Abela, kama uko na Abela.
Abela.
It will be nice. Jemutai, No, ngoja kabla aweke hiyo Jemutai.
Abela.
Wewe imba. Hata kanisa. In fact tuliona hata committee juzi imewekwa.
I sang and ilisongesha watu and people moved. Walienda nje.
Which song?
It's okay. Now we are giving you an opportunity at least. Pia wewe tubambe.
Abela, mpenzi wangu. Abela.
Hiyo ni gani?
So download the album kwa iTunes. Please support this.
Ati iko kwa Skiza Tune. Iko kwa Skiza Tune.
Ati iko kwa Skiza
Waweke, hebu rudia, ama umesahau hata lyrics zenye umetengeneza saa hii.
Abela, mpenzi wangu, Abela.
I think we might have
Usisikize sauti, sikiza.
Enda zile za climax.
Maneno.
Hizo zinakuanga
Wawera Nyaga is watching us, and Wawera, we thank you for your viewership. Thank you very much for watching. Anasema mazee, Jemutai.
Yo.
Wawera anasema unambamba mbaya.
Thanks, Wawera.
Anasema she needs to hear you more, especially kuna vitu huo unabamba watu nazo, especially mambo ya love.
Oh, welcome to Dr.
Yeah. By the way,
Love.
Are you married? You know, people would like to know, other than just being a great comedian, do you crack these jokes at home?
No, si kila siku.
Are you married?
Kuna siku nothing is funny. Yes.
Okay.
Usilie.
Usilie.
No,
Usilie, umekuwa emotional sana.
You get emotional. You get emotional when you're talking about these things.
Inauma sana, but yes.
Yeah. Yeah. So Wawera wants to know that story of kwanza there's a story.
Wawera Kabla nichome,
Sami,
Yes.
Wawera is a boy ama girl?
Wawera, Wawera.
Wawera.
Wawera, she's a she.
She's a he.
Which one of the following is she? Is he a she or a he?
Yeah, Wawera sio Yes.
Okay, Wawera. Saa zingine unajua mambo ya mapenzi ni kizungumkuti fulani.
Hata mimi sijaielewa tukiwa na wahenga, but nakwambia si kila kitu ni funny kila siku zote.
Chemutai.
Jemutai.
Jemutai, go direct to the point.
Ngoja. Yeah.
Oh, the point is,
Kwani we ni OB, wewe ni OB anaandika.
You see, ule mtu mnaishi na yeye, Walter and Sami, I'm talking to you guys, huh?
Askari ni askari. Yes.
Okay.
You see, ule mtu mnaishi na yeye mkreiziwa pamoja.
Yes. Of course I know.
So, yeye aligrow kwao, maybe aligrow kwa environment ya ako na OCD.
No, usiongee juu ya watu, ongea juu yako.
Ah, no, we are not discussing about me.
Yes. Penye uligrow.
This is Nyambane's kitchen, you guys.
We are not talking about
We are not talking about Stella's.
Yeah.
So, yes.
unaogopa hapo.
What?
So, yeah, si kila siku ati tunacheka cheka. Kuna ile siku ya sisi ni binadamu, kuna siku yenye uongeleshe mtu.
Mm-hmm.
Na kuna mahali
Yeah, there's a day.
Ni siku ya Watoto wamekula? Unaenda salon?
Yaani ile kitu Nyambane anauliza unaitwanga babe kwa hao.
Yes. Ah, uje I don't know.
Eh?
Akitaka pesa.
By the way, Sami, ulisikia, unakumbuka when we were discussing, Udem alisema ati wanataka space ya kupumua.
Huh?
Ati because of the corona story,
Ati quarantine imefanya.
Yes.
yes, what?
I think the reason kwa nini watu wana fight ni unashinda hapo kwa nyumba.
Yes.
Man, toka hata nje usome gazeti kwa gate.
Yeah.
You see, sijaelewa kwa nini Charlie akiwa kwa nyumba hata huwezi osha vyombo.
Mm-hmm.
Unaendanga kuosha hivi unaona amekaa kwa sink.
What do you mean?
Hata kama ako kwa kitanda, ako kwa sink.
Mm-hmm.
So please, if you can just find another hobby, please, enda hata ucheze football.
Okay.
Just toka tu kwa nyumba vitu zifanyike.
Utacheza wapi na saa hii hakuna?
Mnasuia watu kwa nyumba.
What is it that you want to do? Because mwenyewe mnatu confuse kama ma wives.
No, tunataka mrudi mapema. Eh?
Jemutai, bora nini by the si aturudi mapema.
Yo.
The nini was revised curfew. Na we Sami, amshiki watu until after 9 o'clock because the curfew is between 4 in the morning and 9 p.m.
Yes. Of course. Mpaka 9.
Yes.
So usishike watu before that time. So Jemutai, unataka mwanaume arudi.
So
Wanaume siku hizi nasikia wanaingianga 8:59 ndio wanaingia mtaani.
Aingie kwa nyumba na kuku. Si unaona? Mnakontroliwa na serikali, but no, you should me I think the best thing to do ni akuje nyumbani 6.
I thought uko happy. Me I thought uko happy president aliongeza ikaenda saa 3 kutoka saa 1. At least unaweza breathe.
No, akuje mapema but asishinde kwa nyumba mchana.
Mpaka saa 2, mpaka
You get my point?
What do you mean? Tushinde wapi?
Aende job. Just do something,
Okay,
Okay.
bro.
why don't you go?
Yeah.
Why don't you go? Is it just a man?
Mi ni mom. No, mi ni mom.
And
Kwani wazazi
A woman is a nurturer, Walter.
who said?
A man is a hunter.
listen, eh?
You go look for something. Me, I nurture.
Okay, now you see when we go hunting it becomes an issue.
No, you don't go usiku.
Yeah.
And they are fighting for their rights at gender equality.
No.
Yeah. No, the ile story ulikuwa unatuambia ya space.
You are there.
You want space to breathe. Okay, guys need to go out. But Sami, your mom, your dad, kitambo.
Yes.
Ebu tell us the space vile ilikuwa. Kwani how is it difficult? How is it different from our days of our parents, for those of us who are older, and you guys?
Wacha niketi. Hii ni tamu. This is nice.
The space they are asking for, mi naweza mwambia aende kwa store. Akitaka space ya kupumua, aende kwa store apumue and then akam.
Wow. No, I'm saying
Which space do you need? Ni ile ya kukuambia enda kwenu upumzike urudi ama
no, usishinde kwa nyumba kutoka asubuhi hadi kesho asubuhi.
excuse me. Hiyo nyumba ya nani ya nani? Okay, guys, for example, mimi ni bwana ya mtu.
Let me tell you.
Wacha sasa niseme, Jemutai uliulizwa hapo ukaepa. I'm married, 3 beautiful daughters. For example, for the purpose of this Nyambane's kitchen, wewe kuwa bibi, mimi nikuwe bwana. Tafadhali my wife, if you are watching, Jemutai hajanichukua, bado wewe ni wangu. So tuna assume sasa, for example, unataka nikupe space ya nini?
No, I'm saying.
Uende. As in, wewe hutaki quarantine imetuweka kwa nyumba. Mimi unataka niende wapi?
Okay, usiende mahali, lakini kaa tu place moja na usiniiteite.
Yeah? You guys, let me tell you, mi nilikuwa na like vile parents wetu walikuwa wanapeana space.
Yes.
My dad and my mom, Mr.
Yeah.
and Mrs. Mongare. Ushago tukigrow up, mi niliona my dad alipatia my mom space.
How?
Alimpatia space na poa sana. Mama alikuwa na room yake na bed yake, tunakula, father anaenda kwa room yake, mama anaenda kwa room yake. Period.
So, ladies and gentlemen, that was 19th century, sawa?
Okay. Yeah, it's called space.
This is the 20th century. Kuna Wi-Fi, kuna WhatsApp na kuna video call. Don't give that man that space.
Lazima tutumie.
Yeah?
Ata video call Njeri, usimwachie room.
Ah, hapo sasa.
Sweetie, don't go anywhere.
Ah, ah, ah. Hapo unachoma.
Do not go anywhere. Stick in that room bwana. Ukitoka kidogo huyu mtu anataka kupigia Njeri usiku.
You see, sasa
Anataka ku video call kwa WhatsApp.
ameanza kututetea.
Usimpe space. Let me help you.
So I mean, it's a bit confusing.
You see, ilikuwa ina work because hakukuwa na simu. Huyu msee unajua anaingia hapo na analala.
Yeah.
Siku hizi before you sleep, how many people wanasemanga nimeenda kulala 30 minutes later bado ako kwa simu.
Yeah. Mm-hmm. Yeah, but if the data bundles ziko mob.
So unapewa mtu alafu anaingia hivi anapatana na Njeri ametokea hapo hi na emoji.
Now let me ask you.
No. Do not give that man space.
Wait, Jemutai, Jemutai.
Yes.
Okay, at least we are talking about Njeri, which means Njeri yako.
But unajua
Yes.
kitambo hakukuanga na mapenzi mingi, ilikuanga ndoa ilikuanga basically for procreation.
Njeri.
Siku hizi mapenzi, ndoa ni love, ni mapenzi you guys. Kitambo ilikuanga ni hata wasichana walikuwa wanabukiwa unaletewa kadem. Siku hizi ni demu umejitafutia. So hiyo space I work kwanza, I work.
Unajua by the hata
I've refused. It is not working.
so umerudi kwangu tena, umerudi kwetu yani, umeanza kututetea.
No.
You don't need that space.
Space yenye nataka uende ni uende utafute, uende utoke tu kidogo vitu zifanyike.
Oh.
Okay.
Urudi upate nyumba ni safi, watoto ni wasafi, wamepakwa mafuta.
Space ya mashane.
Okay.
Lakini pia moshene si mbaya, lazima tutuange.
Tuta make arrangements, yeah, tuta make arrangements ya kuwapatia space. In the meantime, let me give you space. Let me give you space so I can be able to read those who are talking to us on kwa mtandao. Marietta Thuku, Maze, Marietta, thank you for watching. And there's Jackso Wamuya, Jackie Favor, and Apple Berry Berry. Wow. Anasema wow, lovely song Sammy. Amesema mazee, Apple, okay, Apple Berry. Hawa ni Wakisii. Ukiona mtu anajiita Apple Berry, Apple Berry Berry, huyo ni Bochaberi.
Na umejuaje?
Either ni Bochaberi ama Bosibori.
Na ni Mkisii?
Yes, lazima inaisha hapo. Yeah, lakini we thank you for watching. Keep your comments coming. Tell us, I mean, tell us what you want Sammy to do for you. Tell us what you want Jemutai to do for you. Like Wawera, thank you for just bringing that story of love and just letting us know things are happening. Sammy, we were just talking about your...
Yes. Kuna kitu ametaja hapo.
Kuna kitu mmesema hapo ya Njeri.
No, hiyo ya
Yeah.
Narudi.
Njeri. Unajua hao hata ukatch feelings. Hata nikitoka job, nipe Njeri lift inakuwa ni issue.
What?
Why? Jemutai.
No, kwa nini upatie Njeri?
Oh, sikiza.
Who is Njeri?
Sikiza nikwambie.
Sasa siungoje akiJemutai.
Sikiza, wacha niongee.
Siungoje hata aongee.
Jemutai. Mimi mahali nafanya job, for example, nafanya Harambee House. Umenielewa? Njeri anaishi Umo mahali naishi.
Ni colleague.
Na Njeri ni colleague.
Ni colleague.
Wewe unaniambia nitoe gari yangu parking niende niache Njeri.
Wow.
That is being inhuman.
Okay, let me ask you. Uko mnalipwa, Njeri alipwi?
Oh. Guy.
Mkipewa gari alikuwa wapi?
Jesus Christ. Hey. Yaani kupea mtu lift peke yake.
No.
Sami, hiyo argument ni kama kuanza kuargue kama Pope ni Catholic ama si Catholic. Ama ni kama kuargue, yani wachana na hiyo story hatuwezi shinda.
No, hiyo point ni mzuri ya Njeri kupewa lift, but Njeri hakuna salary ndio, kama ako na shida hata mimi nikuwe namsaidia as your wife, tumsaidie kama mafamilia. Kama mama to adopt Njeri.
Yes.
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 Njeri lift tu.
We need to move in basi tumsaidie juu ni kayatima fulani kajobi yenyu akananga mzo.
John Wanderi anasema angependa sana. Yani anasema Sammy umembamba mpaka yani ameona hiyo ni uniform akatamani akuwe polisi.
Wow.
Hata Marieta anasema kama unaweza recruit. So hapo ni kwa mtandao Marieta anaitwa Marieta.
Marieta. Wow.
Yeah, for their diaspora.
Ako na meno ngapi?
Wacha kuongea mbaya.
Muulize kama ako na meno 32. No, si mnachukuanga mnaangalianga meno.
Okay.
Unachoma. Unajua Jemutai unaweza toka hapa, unaweza toka hapa upate Land Cruiser huko nje.
Ah, ni ukweli, si ni ukweli audience ama ninadanganya. So naulizanga meno kama uko na 32. Ni ukweli.
No, but
So we are just helping.
Ati meno ya kukula hongo.
Come. Hapana, unaona?
Yaani
Amejisemea Mheshimiwa Inspector.
yeah.
sikiza Jemutai, lift tu peke yake.
Yo.
Unakumbuka hata ule msanii alisema, by the way, sina rights za hiyo.
Msanii mgani?
Sina rights za hiyo nyimbo. Mbona mengine hukuyasema nambari za simu ulizonipa yote yajulikane. Hiyo tu lift peke yake. Nakupa lift peke yake inakuwa ni maneno.
Hebu imba hiyo wimbo tena.
Sina anzanga hivyo.
Hebu imba.
Sijawahi sikia hiyo ni wimbo
Au
Ngoja hiyo.
yake haja drop.
Hebu imba.
No. Hiyo sio wimbo yangu. Mbona mengine hukuyasema nambari za simu ulizonipa yote yajulikane. Waenda mbio kwa mke wangu eti mimi ninakutaka.
Vipi jirani mama oh, oh, oh.
Hiyo ni wimbo ya jirani, si yetu.
Unajua hiyo ngoma?
Hiyo ni wimbo ya jirani.
That's a song by Kenya Police.
Jirani unaambiwa uache kwenda.
It's normally performed during National Day.
Hatujawahi sikia hata sisi.
Hata hujaisikia.
Hiyo hatujawahi sikia. Kama umewahi sikia haki tuambie.
Hiyo imenisound.
Hiyo ni ya Sami anatuma ujumbe. Sami anatuma ujumbe.
Inaitwa jirani.
Kuna mtu anaongelesha.
Jerry, please unaongelesha.
Nani?
Mwambie usikimbie.
Choma tu.
Sami ameamua kutuma ujumbe.
Richard Obuya, salimia Sami, I love his work. Askari pia ni binadamu. Uliza Jemutai amewacha maziwa wapi?
Wow. By the way.
Hakuna, kuna nini lockdown? Lockdown. Ng'ombe pia zimejam.
Karonjogu anasema ati kaa tu place moja, yani unasumbua watu Sami.
Nani?
Oh, acha nitulie.
Yeah, utuliza tupike.
Please. Thank you.
Yeah, keep your comments coming on all the social media platforms.
Hey, Jemutai.
For those who are speaking to us on Sami, what is your nini?
Aki wallahi.
Sami, what's your Twitter handle?
At Samongare. Samongare kwa ile lugha
Unasikia venye anaweng?
Yani
kwa lugha ya askari sikiza.
Polisi.
Wakisi. Hey!
Sunyamaze.
Shida ni watu wa Minnesota ndio huyu mtu wenyu.
Samongare.
Ndio hiyo.
Ngibono ya ukwana rega ngosaliare.
Haikwesi.
Nani Jemutai anasema unamharibia, kuna mahali anadunga.
Kuna mahali nadunga.
Oh, pole.
Endelea kudunga.
Kuna mahali ulidanganya mtu ni Black American.
Sami, dunga, dunga, dunga kwa kamera, dunga kwa kamera.
Umechoma.
At Samongare kwa lugha ya askari ni Sierra Alpha Double Mike Oscar November Golf Alpha Romeo Echo.
Hii ya katikati.
Samongare. Twitter.
Jemutai, it's okay. Najua uko kwa Twitter. Yeah, so you don't have to look like that. You don't have to look close.
Ako kwa iko hivi vitu inaitwa tik tak ama nini?
Hata kwa IG hayuko. TikTok. Hiyo, yeah.
TikTok hiyo ako.
Ni TikTok.
Oh, hiyo.
Wow.
Huko unajiita nini huko nikutafute ama itafutuangi hiyo?
So you guys, huh? Let me tell you. The Mokimo is coming out very well, huh?
Unajua nimechoma, imagine.
I don't know if you can zoom in. Mesahau chumvi. Even though wanasahau responsibility. This man, let me tell you. Ndio hii.
Nimesahau. Iko wapi?
Let me help you.
Si ni vile ulificha. Hey, guy, guy, guy. Sasa hii itawekewa wapi jamani?
Ndio hivyo ndio unafaa kusahau Njeri ukitoa job.
Ulikuwa umeficha ndio Sasa mambo ya Njeri inaingilia wapi?
Hivyo tu umesahau chumvi.
Mambo ya Njeri inaingilia wapi?
No, lazima tuisukume hadi ingie kwa roho. Hii kitu lazima tuisukume.
Hiyo vitu unapika mimi najua hamjui kupika hiyo vitu. Vitu yenu najuanga ni ile ugali nyeusi.
This Mokimo, I'm telling you, utaniambia.
Guys, nilikuwa nimesahau.
Unaweza ona?
Hii vitu tunasahau. Wanaume sisi hatuwezi multitask. Mimi nimesahau kuweka chumvi chakula sababu ya huu ananiongelesha too much. Ah.
Sikia mtu anasema hizi multitask anaweza chat akidrive, lakini this man.
Mimi ni chat nikidrive. Wanaume, ushaona mwanaume anachat akidrive?
This man. You are the same people mnasemanga you're colorblind, lakini mnajuanga wasichana light skin.
Ai.
Tunawaona sana.
Huyu anachoma.
By the way, wacha nikwambie.
Tunawaona.
Kambale anachoma, anachoma.
No.
Sami najua.
Ati manze beba hii ni
Jemutai, kanyagia please.
Lazima tuambiane tu ukweli. Juu umeamua tu.
Sikia Sami. Usijam. Najua uko dark. Najua kuonekana inakuwa ni tafash. Najua watu wana need more lights kukuona. Naelewa. Na Jemutai.
Mimi usiniambie maukweli kama yeye.
Listen, listen.
Oh.
Kwa nini?
Sisi, it's not that we are colorblind and it's not that we notice ladies when you are light. Tunakuanga affected na light.
Thank you.
Okay?
Thank you.
So ukiona msichana mweupe,
Thank you.
mmesikia wamama? Ati wakiona msichana mweupe direction ya nyumbani kaput. Aoni tena.
Hapo umenitetea. Thank you very much.
Yeah, Sami, by the way, how many
Mnachoma macho, mnachoma macho.
Yeah. Sami.
Yes.
Please, wasichana weupe.
Jemutai, we uko na issues.
Tuvaeni mask ya black.
Why do you okay, Sami, with
Yes.
Yes.
all fairness, wacha tusikie Jemutai ako na story gani na madem dark.
Aya, ongea hiyo watu weupe, umeongea kina Njeri.
Oh, yeah. So what is the challenge with dark women? We love you guys.
No, there's no challenge, I think.
We love you guys. Mtu kama wewe umeolewa.
Na bado unaharibia watu wako kwa
Yes, but I've seen.
Yeah, na bado yes.
soko.
No. But
Unachomea watu soko.
I think confidence ni kitu personal.
So
You need to learn to accept your skin color.
Yeah.
Unawacha na peer pressure.
No, Sami yenyewe, I know you rescue a lot of ladies, eh?
Yep.
But hii story ya skin light inaletanga tafash na ni fiti to advice mademu wetu juu usishughulike sana uka lighten face and then ukasahau mikono, ukasahau miguu, huwa inaleta shida kidogo.
Nakala.
So
Mumesema wakishika hivi wanakaa watu wanakidnapiwa. This This country. Watu wanaongea vibaya hii town.
Unajua
Kala inajiuzanga.
unakuanga mjinga.
So unaelewa Jemutai?
Jemutai unakuanga mjinga.
Kala inauza mtu.
Yeah, true. Unaweza fanya mtu apige polisi unakidnapiwa.
Sasa sinikaa ati mimi vile mimi ni brown hivi ati sasa nikuchukue vile uko brown zaidi hivyo.
Is that an example ama
Mnasikia jokes za polisi venye ni personal.
Ati jokes za polisi ni personal. Yaani vile mimi ni light skin hivi, ati mimi nichukue huyu mwenye ako lighter zaidi.
Watu wanakwambia maukweli, yani
Wait, sikia. Mse.
Hata huwezi sikia vibaya juu ni polisi, unakasirikia afande aje.
By the way, ni kama
Imagine hapo Jemutai.
So nacheka dry jokes hapa you people.
Sami,
Jemutai, end product yake na mimi.
So yes.
Mtoto haonekani. Hakuna.
Wait, by the way, Jemutai.
Let me tell you, mimi I'm nini inside.
Wait, Jemutai.
Mimi ni mweupe inside, yeah?
Jemutai, umse tucheke tu.
Nakwambia lazima tucheke. Tunaweza patana hapa nje tuambie, huko unacheka kwa nini? Cheka sasa. Wewe.
Yaani kama ni lazima ucheke.
I think on that note, we shall just be taking a break just to change over tuone kama upishi imekuwa tayari. Keep it there at Nyambane's Kitchen on YouTube. Send us your messages. For those who are watching on Facebook, we are glad you are watching. Send us a message on Twitter. But right about now, this is a platform for artists to share their creativity, whether they are live in the house or they're out there recording something. So I just want to take you out there and just watch what this guy, a great comedian, is called Crazy Ken, what he has done. Take it away.
Nikisema corona mnasema virus. Corona. Virus. DJ Kiena Pani yes is the corona after pia Kiena. Siwasikii. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Hold on. Pull it up DJ Kena, pull it up DJ Kena. Kila mtu weka sanitizer yako juu, weka sanitizer yako juu. In the last 24 hours, how many cases were confirmed? 10. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Nipe what? Nipe sanitizer.
I need a sanitizer. Nipe sanitizer.
Peleka sanitizer yako, peleka sanitizer, peleka sanitizer. Sanitizer. Nikisema anybody can get it, tunasema you can get it, I can get it. Anybody can get it. You can get it, I can get it.
Anybody can get it. I can get it. You can get it. I can get it. You can get it.
I can get it. Hii dedication ya mwisho na watu wenye walikuwa quarantine 21 days na wakapona, weka mkono juu, weka mkono juu. Kama ulipatikana nje time ya kafu ukapigwa na hukuumia, weka mkono juu. Watu wa Eastleigh najua mliumizwa time ya quarantine, weka mkono juu, weka mkono juu. Kama ulikuwa lockdown nje ya Nairobi, weka mkono juu, weka mkono juu, weka mkono juu, weka mkono juu. Pepeta mask. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Nyambane's Kitchen.
Nyambane's Kitchen is all about supporting our artists who otherwise would not have an opportunity to entertain you and an opportunity for them to make a livelihood. To keep the kitchen cooking, you need to support it by donating as little as $20 on the paybill number that is on your screen and of course the cash app number that is scrolling on your screen. We thank you for your viewership and thank you for your generosity.
From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
Nyambane's Kitchen is all about supporting our artists who otherwise would not have an opportunity to entertain you and an opportunity for them to make a livelihood. To keep the kitchen cooking, you need to support it by donating as little as $20 on the paybill number that is on your screen and of course the cash app number that is scrolling on your screen. We thank you for your viewership and thank you for your generosity.
From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
Nyambane's Kitchen is all about supporting our artists who otherwise would not have an opportunity to entertain you and an opportunity for them to make a livelihood. To keep the kitchen cooking, you need to support it by donating as little as $20 on the paybill number that is on your screen and of course the cash app number that is scrolling on your screen. We thank you for your viewership and thank you for your generosity.
From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
Nyambane's Kitchen is all about supporting our artists who otherwise would not have an opportunity to entertain you and an opportunity for them to make a livelihood. To keep the kitchen cooking, You need to support it by donating as little as $20 on the paybill number that is on your screen, and of course the cash app number that is scrolling on your screen. We thank you for your viewership and thank you for your generosity.
From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
Nyambane's Kitchen is all about supporting our artists who otherwise would not have an opportunity to entertain you and an opportunity for them to make a livelihood. To keep the kitchen cooking, you need to support it by donating as little as $20 on the paybill number that is on your screen, and of course the cash app number that is scrolling on your screen. We thank you for your viewership and thank you for your generosity.
From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen.
For tuning in, and thank you for making time for Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked, and we're glad you're watching. For those of you who are watching us on YouTube, Jimmy anasema mazee, after budget kusomwa au tukupatie show strong. Unaongeaje nikawa tulipewa budget? Mimi sikuona Nyambane's Kitchen ikisoma na budget, but Jimmy, thank you very much. I've got anaitwa nani? Halima kutoka Mombasa anasema chakula cha kikosti vipi? Hiyo of course. We will, Jemutai hata usiongee.
Tutapika biriani wiki ijayo. Oh.
Jemutai hata tutapika nini?
Tutapika biriani.
Unajua wewe ni wale watu wanatuleta embarrassment nyinyi.
Ati?
Kwani biriani ni kidole? Jemutai. So I have Sami.
Yes.
There's someone asking here. I've seen a message here.
Yes.
Maze anasema let me just open this message. Anaitwa Lois. Lois Shicks. Yani sijui kwa nini watu wakifika majuu wana change majina yao. Unapata mtu kama Makori Ominto Otiete Minneapolis.
Aguero Kamox.
Anajiita Makorai.
Nyaboke Nyab.
Chemis Makorai. Nyaboke ni Nyabok.
Hata Wakalenjin niliona mwingine hata Tarusa anajitanga Taras.
Kwa majina tofauti tofauti. But anasema wenye tuna comment hapa, mnajua why Jemutai hakupewa nyama apike.
Wow. Wow.
Mungu nifunze kunyamaza. Yenyewe Lois unafaa kunyamaza. Tungepatia Jemutai nyama apike, mi ukiniuliza, unajua when the producer was pairing these guys in terms of food, unajua pia things are factored in.
Nani?
Our food testers about to join us, but things are factored in. Tuliangalia Jemutai hivi tukaona hakuna haja ya kumpatia nyama ule.
Juu ako nayo. Asante.
Atakula yote. Ati ako naye.
That was a dry joke, ni lazima ningemalizia. Thank you.
Hakuna nani enyewe ni nini unakuwa na issues na wewe?
Ati amesema nikipatia t-shirt ya red na kaa butchery. I'm watching you. Niko na wewe keenly. Sikuachi.
Mungu nifunze kunyamaza.
Sami, what does your rescue center do?
Yes.
You know, there is somebody who would like to know.
Yes.
Anaitwa Teresa Lee.
Yes.
Anataka kujua, together with Stacy, what is it that your rescue center does? So guys can be able to support you.
Yeah, I have a rescue center within Ongata Rongai. Tuko located along Gataka Road. Gataka Road hapo karibu na kwa DO. Ukifika hoteli inaitwa Sinoni Hotel, just opposite Sinoni Hotel, hapo ndio tumeweka center. We rescue girls. And niko na maboys, lakini sasa maboys huwa na wasupport outside. So support kwa center sababu sina building, yani sina mahali naweza weka maboys. Actually last year my two boys performed very well. Mmoja anaenda university, wote wawili wanaenda university, mmoja alikuwa na B minus, then mwingine alikuwa na A minus.
Wow.
Kutoka kwa center tu.
Wow.
Then we had a girl alikuwa na C minus. So I'm trying at least, unajua kuna ile dhana watu wanakuwa nao kuwa hakuna kitu mzuri inaweza toka kwa polisi. So I'm trying to give back to the society through assisting these girls. Unajua napigiwa simu naambiwa, "Sami, mazee kuna mtu hajapata justice hapa, mtoto amefanyiwa hivi na hivi akatupwa nini, kuna mtoto ananyanyaswa." So I go rescue those kids.
Okay.
Nafanyanga nikifuata ile procedure ya gava kabisa. Naandikiwa barua, naongea na OCS wa hiyo area, mtu mwenye anasimamia watoto, then na rescue ule mtoto. So hata wewe unaweza kuwa unajua mahali kuna mtoto anateseka, tunamchukua tu, hawa ni watoto hawana wazazi. So I give them life.
Sami, by the way, there's one thing that I've seen and I saw it, and it was very, very touching.
Yes. Yes.
Especially the lady, I think ilikuwa ni alikuwa anazaa, I'm also sure, but ni kama mlimsaidia.
Oh.
Kuna there's a story that is very touching. Jemutai usilie. Wacha Samia, you know, I'd like you to share that story because it's important.
Oh. What happened, I think Wakati Preza ali announce kuko na curfew Nairobi. So unajua kila mtu alikuwa na uoga. Then there's this lady amekuwa akinifollow tu social media.
Okay.
Then akanipigia simu akaniambia, "Sammy maze, niko kwa hizo, how do you call them, hizi za uko karibu kujifungua?"
Jemutai ndiye anajua.
Chemtai.
Ah, third trimester.
Hizo labor whatever. Zinaitwa labor pains.
Labor pains, yeah.
Eh, hizo.
Oh.
Unajua si wanaume hatujui what goes on.
Contractions.
Yeah. So akanipigia simu akaniambia, "Mazee Sammy, Preza alilock. Nje kuna makarao." That time at least ilikuwa serious kabisa, huwezi toka nje. So akaniambia nitafanyaje? Nikamwambia uko wapi? Akaniambia mimi niko hapa, how do we call it, hapa kwa flyover karibu na Westlands mbele. Akaniambia, nikampigia simu nikamwambia wacha niongee Kangemi.
Kangemi.
Nikapiga simu nikaongea na OCS wa hiyo area. Nikamwambia fande yangu kuna mtu ako hivi na hivi. Tukatafuta taxi. Nilipiga simu kwa taxi ikaenda ikampick na ikamkimbisha paka pale Pumwani. You know, hii si kitu ati mtu alinitumia do nifanye. Vitu zingine ni kujitolea uweze kusaidia mtu. 2-3 days mtoto akazaliwa. Guess what? Anaitwa Prince Sammy.
Anaitwa Prince Sammy.
Yeah, I'm proud.
Prince Sammy. Prince Sammy, huyo ni nephew wa Sammy Askari, na Sammy ame Jemutai. Jemutai.
Yo.
Hebu come.
Ah.
Kuna kitu umeona?
Namba nne usinichome please.
Jemutai, social distance, lakini hebu angalia.
We songa hivi mimi ni deal nayo. Ati?
Hebu angalia hiyo story. Hiyo supu ni
Hiyo na nyama uji.
Yeah?
We?
Jemutai. By the way, kama utakula? Kama utakula?
Sami, Sami tunaelewa hiyo umepika vile nyi upika kwa mess.
Yes.
So tunaelewa na tuna appreciate, hebu msaidie hapo.
Jemutai.
I got you.
Umeenda kunichomea?
Ndio tukipatana hapa nje, afande please kumbuka.
Eh.
Watu kumbuka.
Hiyo sasa ni kuniokolea. Are you sure sio kunichomea?
Vera Gwenyi Kerubo anasema eti wanaume tuko color blind but wanaona yellow yellow. Umembamba ni aje? Hata kuna nani Jemutai, ati unakumbuka ile story ulikuwa unaongea na Sami?
I'm doing this for Wanjiku.
Tata unaongeza soup.
Please feel at home. Yes.
Unaongeza soup tena.
Tena.
No, I'm doing this for Wanjiku.
Baba akakuwa
My central, just feel at home.
Baba minto Yaani ndio mnaniharibia.
Nataka tu nyama iogelee.
Already nyama zilikuwa zina float kwa soup.
Jerry, this is for you.
Na tena umeongeza wenyewe.
Guy. Baba.
No, lazima ningesaidia watu wa Central.
Jemutai ni wale wekanga soup kwa sukuma. So ni sawa tu. Ongezea hata maji. It's all right.
Jemutai.
Jerry, niambie kama lazima niweke supu hapa.
Ati wacha kuongea mbaya.
No, Jemutai.
Yes.
Unajua kuna story ulikuwa unabambisha kwa, yani ukishika show yani.
Kuna?
Zile za madem wanatugonga mazee. Hii story ya phone book kukuwa na majina mob. Na dem ati mazee ulikuwa unaambia watu vile you know what they can find to do when they are at home, you know, hii time ya corona.
Nani? Mike wa mayai.
Yes, yes.
Oh.
So what advice?
So hiyo nilikuwa nasaidia Slay Queens. You know it's tough. We know it's tough. But I was just nikafikiria I should just teach you how to make money while seated at home. Number one, pitia phone book yako msichana mahali popote ulipo. Eka watu kwa category, unajua watu wa thao, watu wa 500 na watu
Ati?
Wait.
wa 100. Waeke mali moja, tuma tu message ya niaje, nisaidie na thao, niko pabaya town, niko town pabaya. Tuma, zima simu, ngoja beti hivi. Utaamka upate pesa. Usiumie Slay Queen. I got you.
So, don't do that at home. That's not the advisory of Nyambane's Kitchen.
No.
That's Jemutai special. Na vile Sami.
Wasichana wanaumia hapa nje na wasichana mnajua Slay Queens mnaumia. Just tuma message hata kama ni ya 100 na utumie watu 40.
I'm about to, yeah.
Fanya study.
So roughly, let me ask you, from a real life experience, kuna slay queen yupi unajua?
Yes. Yes.
Na by the way, hiyo story Sami mimi si like ya juu mademu ni mademu na ndio na rescue na ni mademu wapoa.
Yeah.
But from your analysis, from your study, Jemutai, now that you are very clever and
Yeah.
Yes.
you have given them tips. Haki ya Mungu, nyama ina float. Woi.
Zimeni hiyo moto, zimeni hiyo ama
Ichemke, wacha ichemke, wacha ichemke.
niongeze ingine ichemke.
Hiyo supu ishe.
Supu utaweka ndio nimekuwekea hapo.
Yeah.
Yeah, yes.
So from your experience, Slay Queen yupi amekwambia for real amefanya hiyo tip yenye umemwambia and how much?
Eh?
For example, anaitishanga how much, wanaitisha how much?
I don't know juu I think kwa circle yangu hakuna slay queen. We are the women who work very hard huko nje to look for money. Yes. Sijaipatana hata sijuangi ma slay queen wanakuanga wapi. I think ni juu siishi Thika Road, Roysambu. But sijaijua ma slay queen wanakuanga wapi. Sijajua.
Hatutaongea much. That's all right. Round about now, I want to find out, Sammy, are you ready with your meat?
Jemutai, supu yako?
Yeah? Is everybody ready for, because we have now to test the food and at least we eat.
Me I'm ready.
Because hakuna haja mkuje kwa kitchen, Nyambane's Kitchen, alafu umepika and then we don't get to eat.
Yes. Yes.
So are you ready with your food?
Yes.
Yeah. So let me set the table. Let me set the table. And for those of you who are watching and you want to support the artists on Nyambane's Kitchen, you know what to do.
Nyambane, tujaongelea nini?
Director, pay bill iko hapo, and of course, the cash app number.
What I'm doing currently?
What?
What am I doing currently?
What are you not doing currently, Jemutai? Yes, what?
No. Nasema hatujaongelea the job that I'm doing currently.
That's what I'm asking you.
Na si unapika?
What are you doing currently?
So people,
Currently, you're cooking. So what are you doing?
yes. Now that Churchill Show iko break, what am I doing?
Okay, answer yourself.
Yes. So people, niko na kazi ya Monday to Friday pale Musti Investment iko Kitengela. Tuna deal na real estate na kuuza ploti.
Hey. Whoa.
So if you want a genuine plot around Nairobi, Kitengela to be specific, just inbox me. Jemutai, kila mahali Jemutai Comedian, alafu nitakusaidia kununua plot genuine, niko na ready title deeds. Yes, I'm the marketing manager, so it's real, it's genuine.
Wow.
Yes.
And you know, that's what I always say, that for creative industry, si ati ni watu tu wanachekesha. You see, like Sammy has a day job, but he's also funny. So it's also an encouragement for those of you out there. There's a talent that you've got, there's a gift that you have in you. So it's also encouraged that try as much as possible, make use of it. And for you who's a marketer like Jemutai, and badala mseme baadaye mkuje kusumbuana kwa estate ati shamba ni ya nani, try and get in touch with Jemutai and support her. Sammy, ulikuwa na nini ya kusema? Yeah.
Hii ingine ya Nyasaye inakuanga ni ya talent.
Which one? Yes. We Mkisii.
Jemutai.
Yo.
Mkisii.
Nyasaye, unajua hiyo?
Nyie endeleeni. Mi na set plates.
Yeah, kando na kuwa askari.
Right about now, I want to introduce Jemutai.
Yo.
Is your food ready? Is everything ready?
Yes.
Yeah, by the way, mlete hapa.
Yes.
Wait, clear your table.
Oh, nilete yangu.
Clear your table.
Can I help you?
Yeah, of course, of course. You've got to set it. Yeah?
Yeah, yangu iko sawa? By the way, kando na kuwa askari, I run a rescue center.
Yes?
At the same time nafanya na Kenya Film Classification Board as a clean content ambassador. Hiyo ndio kazi nafanya. So mimi si askari peke yake. Kuna vitu mob nafanya kwa hii country mazee.
Ni baba ya mtu.
Na ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu.
Ni bwana ya mtu.
Yeah, hiyo ukosi kusema, sema yako sasa.
Wachana Jemutai. Bring your food.
So venye nilikuwa naambia hii ni spinach. Inasaidia na iron kwa mwili. We are ready.
Yani huyu anaweza katu. Weka food hapo. What else are we serving today?
So, viazi?
Please take your seats.
Yes.
Take your seats. Take your seats. This is a very sensitive moment.
Thank you. Jemutai.
This is where when we come to.
It's very critical.
Cheza vile unachezanga.
Panaweza umia mtu hapa, eh?
This is the part that we all come to at the end of Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked. We come live every Saturday and Sunday from 7:30 in the evening to 9 p.m. And we are glad you're watching, and we want to keep you. So subscribe, hit that subscription button right there. And if you want to support this kitchen to continue cooking, you know what to do. The paybill number is there. And of course, for those of you who are watching us from diaspora, we thank you for finding time. Round about now, Jemutai, please take your seat. This is a very sensitive moment. I know you guys have been cooking. Jemutai, sit down. Good. Like Sammy. Unajua uzuri ya Sammy ni askari, ni ati ana take orders. And we are also reminding, we're almost also reminding, for those of you who want to know, kama vijana ama youth mko out there, please go and meet your assistant chiefs, go to the chief's office and get more information on what you can do with kazi kwa vijana mtaani. So that is what we've got to do. That's what it is right now. As young people out there, please make time to find out what you can do. Visit your chief, visit your assistant chief for more information. And round about now, I want to introduce our judges, Sammy. That's what we do at Nyambane's Kitchen. We bring the judges, they judge your cooking, and they test the food, and they give you a verdict.
Whether you're a good cook or you just need to restrict yourself to comedy, or you need to restrict yourself to real estate, or you need to restrict yourself to Apande. Okay? So ladies and gentlemen, without wasting much of your time, may I introduce our judges for tonight. Judges, judges, we are waiting for you. Judges, judges. Mko kwa show, mko kwa show. Be Yeah.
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 Mimi usinifuate mimi. Hapana. Hiyo mchezo yako unaleta hapa.
Mimi hatutaishi na wewe.
Hapana pia.
Siwezi lipa rent. Ukuje huku nikununulie sanitizer. Wewe kazi unazurura zurura kwa redio.
Wewe habari yako?
Poa.
Habari polisi habari.
No. Huyu ni
Ni
Polisi ni wewe.
askari.
nini?
Ati unamuita askari ndio niogope.
Okay.
Utaniletea ujinga mimi.
Huyu ni yeye tulisoma na yeye.
Excuse me, excuse me.
Yeah.
So simupigane, wacha wapigane.
Excuse me. My boys, my boys.
Hawacha wapigane Nyambane, niko na job.
No.
Niko na job.
Simupigane basi.
Pigana.
Tufanye ile kitu imetuleta hapa.
Nani anataka kulia?
Wanaume si mdogo, wanaume ni
You know,
Oh.
Sasa
Uko na bahati ni askari binadamu.
senior.
yeah.
Senior.
Yes.
Senior.
Ah, mboka naona. Mtumie.
Mboga iko sawa. Habari madam.
Eh.
Huyu ndio yule naona kwa TV.
Si ndio huyu Jemutai?
Social distance.
Kibambe. Social distance.
Si usonge huko, umesimama katikati utasonga. Ngoje.
Jemutai, ngoja.
Hey, we.
Wewe.
Nani amekupatia ruhusa ya kuchukua?
Nani amekupea ruhusa ya kuchukua? Rudisha.
Sisi ndio tunafanya kitu tunajua hapa. Hapa yote. Toka huko.
Na ngoja nikuulize.
Huyu ni ule anaibanga askari binadamu.
Si ndio huyu? Huyu ni yule anasemanga mikono yake inakuanga chafu, hawezi kula wangu.
Ama si huyu hasira huko. Okay, sasa chukua huyu haezi.
Sasa leta ukali, leta hiyo ukali pande hii.
Ukali mimi sioni ukali.
Hii sufuria. Na uchaweka kwa sahani nani?
Sina shida. Sasa hii ni nini?
Hii ni Polisi, askari.
What is this? Wewe ndio umepika hiki. Nani? Wewe, what is this?
Mumeharibu.
No, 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 guys, guys,
No,
No.
ngoja, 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 ngoja.
mboga.
Senior.
Please let her explain what she has done.
No, no, no explaining.
Okay, okay, it's okay.
See, the eyes are explaining for ourselves. Sasa yani
Na ndio hata nilikwambia tusiweke placard.
si ndio kwa sababu nimejua vile tu tumeanza kisirani huko nje kwa lami.
You hao unatupigia starch.
This is no, this is like an ingredient. This is an ingredient. Nani?
Fanya hivi, fanya hivi kwa sababu ya kazi, unajua tumeandikwa hapa, wacha tu test.
Yes.
Hii ni nini tuna test by the way? Tuna test nini?
Yeah.
Because of our work,
Mm-hmm.
What are we testing?
but we are very much. Nani?
Okay, ambulance siko hapo nje, kuna mtu ataumia.
Hii mboga
Hii ndio chakula imechanga hii mwili.
mmetengeneza vizuri.
Mboga hatuna shida nayo. Lakini what is this? Explain tukiendelea kuona.
Ngoja,
Explain.
Mm-hmm.
hata nimeweka
5 marks.
Maji.
Ngojea.
5 marks.
5 marks explain.
Wacha niongeze nyama, unajua?
Explain and discuss.
Wait, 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 excuse me. Wait, mtumishi na mchungaji. Sikia, kutest sio kukula.
Nilikuwa nimeweka nyama mbili.
Sasa si anaongeza.
So nimeweka tu tatu.
Ebu.
So weka nyama, kuna watu hapo nyuma wanataka kukula pia.
Na hizi nini za round? Okay.
Nimeweka tu ni kama
Okay.
Wait, madam, explain and discuss.
Tupatie marks. Tupatie marks.
Pataumia mtu.
Tupatie marks.
Wachia kwanza.
Usiongee nyama vibaya, ni afande.
Na hiyo
Huwa wanataka concentration. I know them.
Huyu mtu wesi anatuelewa.
Okay. Yeah. We are listening.
Wache. Hii starch ina act kama supu kwa hii nyama.
unaona?
See, hapa hivi by the way mkiendelea Jemutai.
Hata kama wamekosea. No, fanya hivi. Ngoja.
Tunataka kupeana
Unataka kutest na tujanini, unaweza kuwa mgonjwa. Hii wacha anguke sia.
Jemutai.
Ni nini mbaya wewe?
nyama iko sawa.
Si ukae chini utulie. Ni nini inaanza kusukuma?
Fanya hivi mtumishi.
Huyu ni afande anaongeleshwa hivyo. People, mkikosa kuona mtumishi hii wiki.
No, we are hata umbwa muoka nyumbani huwa inakuwa kali. So unasiasa.
Tumeajiriwa kufanya hii kazi. Sisi hapa ndio kusema.
Mungu nifunze kunyamaza.
Wacha akufundishe kunyamaza. Sasa hiyo chakula si mbaya.
Wacha tuseme si mbaya by the way.
Now as we continue,
Hata wacha tuongezee.
Ongeza.
hey, wait, sikia, na make announcement.
Wacha tulale njaa. Sorry, sorry, sorry.
Na make announcement.
Tumeamua kulala njaa.
As we continue, you know, we are just about to come to the end of this wonderful session of Nyambane's Kitchen.
Yeah. Iko sawa.
For those of you who missed the opportunity to see what the budget was all about, we have done a fantastic summary for you.
Iko sawa.
Just, I mean, it's scrolling on your screen.
Acha tulale njaa.
Get to know exactly what is happening. Get to know the calendar of the government and how the government works.
Tupikie hapa viazi aje.
Get to know what has been allocated where for you to be able to
What is this? Acha tu nikule.
Nilale njaa.
participate when people are making budgets.
Haiwezi kuwa ukali hivi ukiweka mingi, haiwezi kuwa
Wacha tukule.
Sasa sikia, sikia.
ukali.
Ndio imechukua space ya ukali, wacha tu.
Tulale njaa.
Jemutai.
Jemutai, tafuta sahani bali.
Jemutai.
Jisa, uko sawa? You can be a wife.
Jemutai. May I have the pleasure of serving you at Nyambane's Kitchen?
Yeah, with pleasure.
You know, This is Jemutai is on. She's watching her figure. So yeah.
Ladies and gentlemen.
Yeah. So askari, we jibonde kama uko kwa mess. Yeah. You are watching your figure, so let's just make sure. Jemutai, she's a vegetarian.
Jemutai, unaenda kula nyumbani?
Akuli sana.
Oh, mimi hapa ndio namaliza kila kitu.
So nikuwekea soup.
Jemo.
Yeah. Nice.
Jemo, umetupikia kitu hatukula.
Askari, wewe jiponde. Na mkae poa.
Social. So nani utaangusha?
Afande, umejaribu.
Eh? Thank you.
Afande, umepika tu vile nilikuambia. Hata Hata chumvi ameweka tu vile nilimwambia.
Kumbe wanajua kupika. Mimi nafikiria walikuwa wanajua tu kuhandle
Afande, wenzako wako huko nyuma unaweka aje nini?
Ongea ukijua time inafika ya curfew.
Hauko kwa kichaka na nikula pole pole.
Tuko na wewe nje, unafanya nini?
Wewe unafanya nini?
So utatushika tuende wote ndani.
Essential.
Essential, hata si ni essential. We have come to test.
Hii chakula tunapika ndani ya mwili.
Hapa hivi nisipojiorganize hapa tutaleta tu shida hapa. Wacha watu wajibambe. Jemutai, uko poa?
Sana.
Sami? I hope you guys have had a wonderful time.
Thank you.
And for this month, this is World Environment Month, where everybody, not only, hata vile umeona vile tuna cook, we are low on energy, but we know at the end of the day, everybody is concerned about the environment. As you're out there and you can see what is it that you can do in your own small way to just act now in terms of just making sure that our environment is well safeguarded. So take this clip and see what young people around the globe are doing in terms of just safeguarding our environment and see what you can do on your own.
Wake up.
Wake up. Wake up.
This World Environment Day.
This World Environment Day.
This World Environment Day.
Tell the world why it's time for nature.
And tell our world leaders why nature matters.
Invite them to be part of the solution.
Nous devons acter le rôle fondamental de la biodiversité.
Our disrespect of the environment has led to some major problems.
I'm going to say a word or a phrase. You have to say the first thing that comes into your head. Eco warrior.
Me. Everyone should be.
How do you think we can engage more young people in sustainable farming?
Farming can be fashionable. Farming can be a way of self-expression, an art form with food.
Let's protect the environment.
La tierra no es del hombre, sino el hombre de la tierra.
We will not back down.
For me, nature is medicine.
You are never too little to make a difference.
It's time for nature.
我们与大自然相连相生，关爱自然，刻不容缓。
Es tiempo para la naturaleza.
It's time for nature.
Llegó la hora de la naturaleza.
It's time for nature.
Anything that you're doing, no matter how small you think it is, it contributes to the stability of the world. And so take action wherever you are. Starting this month, do something you can do to just change the environment and make it better. As we are enjoying this sumptuous meal that has been cooked by Jemutai and of course Sammy. And you can see these are great artists who are now out there doing something great for themselves at Nyambane's Kitchen, and our guests, our host comedians who are the judges.
Yeah. Leo tujafurahi. Tumekula kitoweo peke yake.
So if you don't mind, you can continue to talk to us at Nyambane's Kitchen. And thank you for those who have made us trend tonight. We appreciate you for those who have been on Twitter. For the entire crew, I think I should be able to sign off to enjoy meal. Is there, Jemutai, is there anything you want to say before we close? And then, of course, Sammy, if there's something you want to say to your audiences who are supporting you. And I hope you've encouraged some of your artists to apply for the stimuli package for the artists. I hope you have, Jemutai. In case you have questions, you can ask.
Yes.
Yeah?
Ulikuwa unanisumbua kwenye, oh yeah, ndio mtosi hapa.
Yeah. Do you have any concerns? But Okay, you are good.
No.
Okay.
Yeah.
Na
Sami.
Yes.
usituulize tukitoka nje please.
Nitakuuliza, nataka
Mtumishi, nikuongeze ama?
Hi.
Hata hiyo ukiniongeza siwezi shiba, unanisumbua tu.
It's my turn.
Oh, sorry, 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 sorry.
Eh? Yeah. Being a police officer in this country, I've served for the last 17 years. And I'm only urging my fellow police officers, let's serve. Tunalipwa na government. Tuachane hii ingine ya kando kando, tukue laini hivi. Juu COVID is real. Tafadhali Wakenya, usivae mask sababu askari atakupata akushike. Vaa mask sababu unajua we mwenyewe unajikinga. Hata mimi mwenyewe nikija kukushika ni mzuri ukinirekebisha kuniambia afande hauna mask kwa njia mzuri. Tafadhali, COVID-19 is real. Corona ni real.
Judges, you have something you want to say?
Yes, I want to say something. Mdosi, najua hii ni mwisho wa mwezi, hujanipea pesa, unanikanyaga niongee mbaya ndio unikate mshahara, si ndio?
Ah, na wewe lazima useme hapa tujalipwa. No, kureba ndiko lazima ubone.
Alafu huyu askari ni binadamu huyu nani Ngare anasema ati analipwa na government.
Ah.
Ndio tusikie uchungu, sisi tunalipwa na private.
No.
Anataka tusikie uchungu, sisi hatulipwi na government.
Mtumishi.
Yes, ngoja advice iwe.
Ile kitu unafanya mundu asambira mutajiri mbere wa bandu baba.
Wewe, wewe.
Amenikanyaga wewe kuja uone vile amefanya.
Wewe, lugha ya taifa.
Ndio nasema, yani nasema uongeangi hivyo mbele ya mtosi. Mimi ile kitu ukiwa mbele ya mtosi ile kitu unafanyanga mtumishi, unalambanga.
Sasa hii What?
Kama unajua kulamba?
sahani.
Ndaambia
Unalamba mtosi. Unamwambia maneno matamu matamu.
na nimekanyagwa.
Naomba nikanyange hiyo ingine.
Unamwambia vile Mungu anampenda.
Hata
Vile Mungu atabariki familia yake. Mungu atabariki watoto wake. One day watakuwa kwa serikali. Hivyo ndio anakuongezea mshahara.
Yeah, and on behalf of the wonderful crew of Nyambane's Kitchen, guys who are on cameras, guys who are out there in the desk making sure that you receive this show live from Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked. It's been wonderful hosting you. My name is Walter Mong'are Sr., and it's wonderful just hosting you and being with you. We'll see you tomorrow. Tomorrow, wait, wait, judges, tomorrow tuko na nani na nani?
Eh? Kesho tuko na Sergeant Nyakundi.
Tena ni askari.
Brenda Jones.
Huyu ni askari mwingine.
Huyu ni askari watchman.
Ule ni soja.
Askari mwitu na real.
Askari huu
Ule ni soja.
Na nani mwingine?
na Brenda Jones.
Na Brenda Jones.
Oh, whoa, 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 whoa.
Mama Playstation.
So tomorrow at 7:30 to 9 p.m., we will be right here at Nyambane's Kitchen, where great ideas are cooked, and it's been wonderful hosting you. My name is Walter Mong'are. Good night and goodbye as we enjoy this meal. Jemutai! Uko tops, uko tops, uko tops, uko tops. Nice, nice, nice.
Social distance.
Testa.
Yaani unapotea mtosi mimi unaniambia
Watu
Ona Warutore ameshafika.
Imeweza kuja kuja kuja.
Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Nyambane's Kitchen. Where we discuss, where we prepare, where we talk and we share and we serve. Nyambane's Kitchen.
Where we think and talking.
Nyambane's Kitchen.
Where we cook and eating.
Nyambane's Kitchen.
Where we think and thinking. From the heart of Nairobi, Kenya.
Nyambane's Kitchen.